Tuondokee hapa katika anwani ya mawaidha yangu. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuingia katika kitu ambacho mwanadamu kila ambaye aliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ataingia. Tukumbushane, tutaingia katika kisa hichi kifupi kutokana na muda wetu, lakini ni kirefu. Vipi yalikuwaje mauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Vipi malakul mauti aliweza kuishukia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwenda kufanya nini? Kwenda kutembea? La, kwenda kuchukua roho takatifu, roho ambayo haina doa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuyazungumzia mauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si kitu cha maskhara. Lazima nafsi zetu zibadilike. Vipi malakul mauti aliweza kuishukia? Vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalimpata umauti? Aliingia katika uchungu wa sakaratul maut. Allah yaqul kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ikhwatal iman, Allah ameshatwambia kullu nafsin dha'iqa, kila nafsi ambayo Allah ameiumba dhaiqa, itaionja, itaingia katika mlango huu. Allah ametumia dhaiqa, ni uchungu umeumbwa huu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kiumbe mimi na wewe, kimepewa kazi, kimepewa kazi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin dhaiqa, almautu la yarham, mautu hayana huruma. Almaut la yarham saghiratan wala kabira, mauti hayana huruma kwa mdogo wala kwa mkubwa. Habibatan wala kariban, mauti hayana huruma kwa mtu wako wa karibu, mkeo, kipenzi chako uliokuwa unalala naye, ubavu wako wa kulia, ubavu wako wa kushoto, hayana huruma mauti. Saghiratan wala kabiratan, hayana huruma mauti. Ikhwatal iman, tukumbuke sana hichi kitu. Nafsi zimejaa kutu, na kitu ambacho kitaweza kuzisafisha nafsi zetu basi ni kukumbuka mauti. Utaweza kumcha Allah ipasavyo, utaweza kufanya yaliyofanywa ipasavyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuanze siku 4 kabla ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnamo siku ya Alhamis, Mtume amekaa katika kitanda chake. Bibi Aisha anasema kichwa kinamuuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kizunguzungu kimembana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hafla muda wa Isha umefika, Bilali anadhin, Allahu akbar, Allahu akbar. Anaisikia adhana, anausikia wito Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Aisha, dhaili ma'an, Niletee, niletee maji. Kwa lengo gani Bwana Mtume Muhammad anataka kutia udhu aelekee msikitini? Bibi Aisha akaleta maji, akatia udhu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipomaliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akanyanyuka hatua moja, hatua mbili, akaanguka. Miguu haina nguvu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mauti yanamtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shida anaipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akienda kwa miguu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii Bwana Mtume anaanguka, anapoteza fahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanakuja maswahaba wanamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanampeleka katika kitanda chake. Bwana Mtume hajifahamu, amepoteza fahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali ya kuwa adhana imeshaadhiniwa na yeye ndo imamu. Maamuma maswahaba wanamsubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamuamsha katika usingizi, anamuamsha Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swali la mwanzo Bwana Mtume baada ya kuzinduka anamwambia Aisha, hal salla nnasu fil masjid, je, watu wameshasali katika msikiti? Watu wameshasali? Aisha ana kumbukumbu kwamba Bilali ameshaadhini, lakini yeye hakuweza kufika katika msikiti. Mtume Muhammad, Aisha anamwambia hum yantadhirunak, wanakusubiri wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanakusubiri wewe kwa sababu wewe ndo imamu wao. Wanashinda kusali kwa sababu wanakusubiri wewe. Mtume anamwambia tena, dhaili maan. Bibi Aisha analeta tena maji, fawadhatuha, akaleta Bibi Aisha. Mtume akatia udhu tena, akanyanyuka tena kwa mara ya pili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ananyanyuka kwa sababu ya kwenda katika kusali. Amemaliza kutia udhu, miguu haina nguvu, anaanguka tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakwisha, miguu haina nguvu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitembea. Vipi unamuona baba yako? Vipi unamuona kipenzi chako ulokuwa ukimtegemea katika maisha yako? Leo hii yupo katika kitanda. Tujiulize, vipi maswahaba walikuwa hali yao? Wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam leo hii hana nguvu ya kufika katika msikiti, anaanguka. Vipi maswahaba wanamuona kipenzi chao, mtegemezi wao, mwalimu wao, kiongozi wao, imamu wao, leo hii anashindwa kusimama kufika katika msikiti, kuongoza katika swala ya Isha. Mtume Muhammad anaanguka kwa mara ya pili. Wanakuja maswahaba wanambeba, wanamweka katika kitanda. Bwana Mtume hajiwezi, hajifai, hajielewi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanamsubiri. Hafla akazinduka tena Bwana Mtume kwa mara ya tatu, anamwambia tena lile lile, hal salla nas, je, watu wameshasali? Bibi Aisha akamwambia vile vile, wanakusubiri. Akasema tena kwa mara ya tatu, niletee tena maji Aisha. Aisha akamletea tena kwa mara ya tatu. Mtume anajaribu tena kwa mara ya tatu. Jiulize mimi na wewe, Jiulize mimi na wewe, tunaposhikwa tu na kichwa, tunaposhikwa tu na miguu, basi siku hii hatuendi kusali msikitini. Ona ujumbe ni risala hiyo. Ona mafundisho katika kisa hichi. Mtume anatufunza umuhimu wa sala. Mtume anatia udhu kwa mara ya tatu, anaanguka, hawezi kwa mara ya tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ziwapi nguvu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alikuwa hashikwi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini leo hii anashikwa, anabebwa, anawekwa katika kitanda chake kwa mara ya tatu. Anazinduka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya tatu, anamuuliza tena mkewe Aisha, vipi wameshasali? Wanakusubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia, amuri Ababakar, muamrishe Abu Bakar awasalishe watu, siwezi mimi tena, nishajaribu kunyanyuka mara tatu nashindwa. Si kama hataki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anashindwa, nguvu hana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujiulize mimi na wewe, tumeshakosa vipindi vingapi katika uhai wetu, katika pumzi zetu? Umerudi zako kazini, umerudi zako katika shughuli zako, kichwa kinakuuma, unamwambia mkeo umesali hapa hapa ndani. Adhana inaadhiniwa, hayya ala sala, qad qamatu sala. Wewe upo unakamata msala wako, unaandika ndani, unasali. Vipi hali hii itakuwa yaumul qiyama, ndugu zangu, ikiwa huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara tatu anashindwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusimama kwa ajili ya kwenda kusali, kwenda kuwasalisha masahaba zake, miguu haina nguvu. Abu Bakar, Aisha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumtetea baba yake, ewe mtukufu wa daraja, hakika baba yangu hatoweza kusalisha kwa sababu ni mpofu kwa kulia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar aya kidogo tu analia, akamwambia muamur, mumpe amri Abu Bakar asalishe. Huyu ndo amiri wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni waziri, huyu ndo waziri mkuu. Kama ni makamu, huyu ndo makamu mkuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye aliyomsitiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akaitwa cheo, akapewa cheo As-Sadiqul Amin. Anaanza kusalisha kwa mara ya kwanza siku ya Alhamis, salatul Ishai. Mtume yupo hai, anamsikia Abu Bakar, lakini anashindwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kusali. Hakuacha sala, alisali, lakini alishindwa kunyanyuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jinsi maradhi, kichwa kilivyombana, mwili unavyomuuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni risala, huu ni ujumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa ummati wake. Tusidharau ibada ya sala, tusidharau ibada ya sala. Swala haina mkopo. Siku inayofuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamka, maradhi yamembana, joto kali. Akamwambia Bibi Aisha, Aisha, waite maswahaba zangu waje kunichukua, nina hamu ya kuwaona. Siku moja tu hajawaona. Bwana Mtume anamwamuru Aisha, akaenda kuwaita, akaja Ali na Abbas, Wakaja wakamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali amewekewa mkono na Mtume Muhammad katika bega lake la kulia, na Abbas amewekewa mkono wake wa kushoto katika bega lake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii Bwana Mtume hana nguvu za kutembea. Alikuwa akitembea Bwana Mtume kwa nguvu zake, lakini leo hii hana nguvu Bwana Mtume. Aisha anasema jinsi alivyobebwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miguu yake haina nguvu, inaburuza katika ardhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo ndo uchungu wa sakaratul maut. Vipi malakul mauti aliweza kuishukia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi vilio vya malaika vilisikika pindi roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatoweka katika mgongo wa ardhi, inarudi kwa Mola wake, roho takatifu ilo takatifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, vipi hali ya maswahaba wanamuona Mtume yupo katika kitanda? Leo hii tu imagine, wewe ulikuwa mdogo, ulikuwa na baba, ulikuwa na babu. Katika nyumba baba alikuwa ni tegemezi. Ikiwa sasa hivi wewe ni tegemezi, baba kapata maradhi, yupo katika kitanda, mnamuona. Kutokana na hali hii, baba hatunaye tena. Wataishwa madaktari wa kila aina, wa kila fani, zitachangwa pesa ili kuokoa maisha ya baba, kwa sababu yeye ndiyo tegemezi. Sasa tujiulize, tu imagine, tutafakari, vipi masahaba wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Walikuwa wakimuona kila siku, wanakaa naye, wanaongea naye. Leo hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kauli haipo. Vipi masahaba walikuwa? Vipi machungu ya masahaba walikuwa? Mioyo yao iliyouma. Ikhwatal iman, Mtume akapelekwa msikitini hali ya kuwa amebebwa, akazungumza nao masahaba. Alifurahi kuwaona masahaba kwa kukosa siku moja tu kuwaona. Aliporudishwa hafla, akaingia Ibn Mas'ud kwenda kumjulia hali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumuona tu akashtuka kuyaona macho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekuwa mekundu, yamebadilika rangi. Kumwekea mkono wake akauondoa kutokana na lile joto la homa na uchungu wa sakaratul maut. Akatoka akaingia Fatima kumuona baba yake. Fatima akaanza kulia. Kwa sababu gani Fatima alianza kulia? Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapoingia Fatima ananyanyuka, anampokea, anamchumu mwanawe kipenzi. Lakini leo hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelala katika kitanda, anashindwa kumpokea mwanawe kipenzi na kumchumu. Fatma chozi linamtoka. Fatma anamwambia, wa karba abata, ni nini kilichokupata? Ni nini kilichokusibu baba yangu? Wa karba abata, ni nini kilichokusibu baba yangu leo hii ukashindwa kunyanyuka kunipokea mwanao? Anashindwa. Ona jawabu, sikiliza jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia Fatima, la yusibu abaka karbun ba'da al-yawm, Hatopata tabu. Hizi tabu ninazopata sasa hivi Fatma, sitopata tabu baada ya siku hii ya leo. Fatma anaondoka, analia kumuona baba yake hali ile. Hakumzoea baba yake hali ile. Anashindwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sauti haitoki. Ghafla anaingia Aisha, anamchukua Bwana Mtume, anamnyanyua Bwana Mtume katika kitanda. Aisha anakaa nyuma, anamlaza katika kifua chake. Bwana Mtume amelala katika kifua cha Aisha. Ghafla anaingia Abdurrahman, ndugu yake Aisha, amekuja na mswaki. Na Mtume alikuwa ni msafi, anapenda kuswaki. Akauangalia sana ule mswaki, akamwambia Aisha, je, tukuletee? Mtume kauli hana, anaashiria. Au kachukuliwa mswaki akapigishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, Abdurrahmani anatoka machozi kumuona Mtume Muhammad, kumuona shemegi yake yupo katika hali ile, kauli haipo tena. Baada ya kumaliza kupigishwa mswaki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha anatuambia uso wake ukaelekea juu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwili ulisha nguvu, akaanza kutupa mkono wa kulia, akatupa mkono wa kushoto. Ikhwatal iman, malakul maut akaanza kuichukua roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kidogo kidogo, kadri inavyofika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatamka maneno, Aisha anayasikia, fakaifa ummati, vipi ummati wangu, fakaifa ummati ummati, vipi ummati wangu ikiwa mimi natolewa kwa upole na uchungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anathubutu kumuomba, ya Rabbi, nipe uchungu wa ummati wangu wote ni ubebe mimi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakaifa ummati ummati, inna lilmauti lasakarat. Anatamka maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lilmauti lasakarat, inna lilmauti lasakarat, hakika mauti yana mvinyo, yanauma mauti. Vipi huyu ni mtukufu wa daraja, anasema hii, anasema kauli hii. Je, mimi na wewe kila siku tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe malakul mauti atakapotushukia tumejiandaa na kauli gani? Huyu ni mtume wa Allah ambaye ameshafutiwa madhambi yake, anasema kauli hii. Je, mimi na wewe tumeitafakari? Tumeplani au tuna plani tu maisha ya dunia? Vipi malakul mauti atakuja kuishukia nyumba yako na kukuchukua hali ya kuwa umezungukwa na wanao, wake zako, jamaa zako, madaktari wa kila aina wapo wanataka kuizuia, kumbe haizuiliki. Fakaifa ummati ummati, Mtume anaulilia ummati wake. Fakaifa ummati ummati, anaulilia ummati wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, hichi kisa ni kikubwa chenye mafunzo ndani yake.
Lazima tubadili nyoyo, nafsi, lazima tubadili nyoyo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwata al-iman, tukiendelea na kisa chetu, vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaonea huruma ummati wake, jinsi sakaratul mauti ilivyomshukia, mauti yalivyomfika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada kusema inna lilmauti la sakarat, hakika mauti yana mvinyo, akamuomba Allah, Allahumma hawwin alaina sakaratul maut. Mtume anaomba dua hii. Ni roho ya mtu mtakatifu, kiumbe bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anathubutu kusema maneno haya. Tujipime mimi na wewe, vipi itakuwa katika wakati huu? Malakul mauti anazichukua roho zetu, anazitoa roho zetu. Nini tutakachosema? Afla, shingo inalalia ubale wa kulia, macho yamefumba. Aisha anaanza kulia kumuona mumewe, kipenzi chake aliokuwa akilala naye, leo hii ameshaiaga dunia. Jibril, rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chozi linamwagika kumuona kipenzi chake anaingia katika sakaratul mauti, anaingia katika mvinyo. Jamani, tunapozungumza sakaratul mauti si kitu cha maskhara. Maulama, walimu wetu, viongozi wetu wameufananisha ni sawa sawa na mtu uchunwe ngozi bila ya kufa. Ya kwanza, ona maumivu yako. Pili, liwekwe sufuria la maji ya moto ama mafuta ya moto, utiwe ndani yake na bila ya kufa. Leo hii umepata tu ajali, kidole kimekatika, ona machungu yake. Usingizi hutoupata, kulala hutolala, utakosa kila kitu. Sasa jipime, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hana doa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ulimfika. Hii ni ahadi ya Allah, kullu shay'in, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ni ahadi hiyo, kila kitu kitaondoka katika ulimwengu huu, utabaki tu wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo malakul mauti ataondoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe? Je, mimi na wewe ndugu yangu, inatughuri tu dunia. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na yule ambaye atakayepewa ujira wake, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na ujira wenu utakuwepo yawmal qiyama. Hapa mmeletwa kwa ajili ya kufanya ibada katika ulimwengu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na binadamu isipokuwa waje kutuabudu. Allah anasema. Sasa yale ambayo mwanadamu alokuja kuyafanya katika mgongo wake wa ardhi utaenda kuyakuta yaumal qiyama, siku ambayo Allah hatoidhulumu nafsi ya mtu yoyote. Atalipwa mtu kutokana na kile ambacho ulichokuja kifanya katika huu mgongo wa ardhi.
Ndugu zangu wa Kiislamu, isitughuri dunia. Maisha ya dunia si maisha yako. Maisha yako yapo akhira. Innama khalaqtuka lil-akhira wa uridu minka na'mala al-akhira. Allah amekuumbia wewe akhira, fanya matendo basi kwa ajili ya akhira yako. Dunia si chochote hapa. Hichi ni kiumbe kama mimi na wewe, kimeletwa kwa ajili ya kutughuri. In kunta naiman fantaba min naumika, ndugu yangu, kama umelala, zinduka katika usingizi wako, zinduka katika usingizi wako. Ikhwatal iman, Bibi Aisha anamweka vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamfunika shuka, kilio kikaanza. Hafla anaingia Bibi Fatima, anamkuta baba yake ameshafunikwa. Ya abata, ewe baba yangu, nini kilichokufika siku hii ya leo? Ila rabbi daa, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesharudi kwa Mola wake. Kilio kikaanza kusikana, masahaba wakaanza kusikia kilio, wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika bwana Mtume ameshatangulia kwa kilio hichi tu cha Aisha na Fatima. Masahaba wakaanza kulia. Akatoka Umar akaingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamkuta bwana Mtume ameshafunikwa shuka, yeye na Muawiya. Muawiya anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika Mtume ameshatangulia. Omar anamstopisha, anamwambia Muawiya, Mtume hajafa. Anatoka Umar mkali, anawakemea, anathubutu kusema man qala qad mata Muhammad, mwenye kusema kwamba Mtume amekufa, fa aqta anni ra'sahu, nitakichinja kichwa chake, nitakikata kichwa chake. Maneno ya Umar. Ameingia huyu katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kushuhudia kwamba Mtume amekufa. Maswahaba wakatofautiana, kuna ambao wapo kwa Umar, kuna ambao wapo kwa Muawiya. Hafla habari ikafika kwa Amiri al-Mu'minin Abu Bakar, alikuwa kwake, anatoka mguu mosi mguu pili mbio. Maswahaba wanamvuta Amiri al-Mu'minin, hakika Mtume ameshafariki, hazungumzi, anataka kwenda kumuona swahiba wake. Haya maneno ninayoambiwa ni ya kweli au amezusha tu? Anaingia katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar anamuona kipenzi chake, machozi yanamtoka, anamuona kipenzi chake ameshafunikwa shuka, anamfunua, anamwambia ya Rasulallah, ila rabbi daa, hakika kwa Mola wako umerejea, hutakufa tena wewe, ajali hii haitakupata tena. Wa ila Jibrili nan'a, hakika kwa Jibrili ataenda kueleza machungu uliyoyapata katika siku hii. Abu Bakari anatamka maneno hayo. Abu Bakari anatoka katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaelekea katika msikiti. Hakika masahaba wameshatofautiana, kuna ambao wanaosema Mtume hajafa, kuna ambao wanaosema Mtume ameshakufa. Leo hii Abu Bakar yeye ndo amiri almu'minin, watu wanasubiri kauli yake tu.
Watu wanasubiri kauli yake tu. Umar huku anawakataza watu kwamba asiseme kwamba mtume ameshafariki. Mtume hajafariki. Abu Bakar anamwambia, ya Umar, uskut, nyamaza. Akaanza kuzisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innaka mayitun wa innahum mayitun wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablika ar-rusul afa in mitta au qutila inqalabtum ala a'qabikum ya ayuha nnas. Anawahutubia watu Abu Bakar, ya ayuha nnas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Enyi watu, enyi masahaba wenzangu, man kana ya'budu Muhammad, kama ambao walokuwa wakimwabudu Muhammad, fa inna Muhammad qad mat, hakika Muhammad ameshakufa, amesharudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun, hakika Allah yupo milele, hafi. Umar alipoyasikia maneno haya ya Abu Bakar, miguu ilimwisha nguvu. Alijihisi kwamba ndo kwanza anaslimu, hajui hata kusoma, anajihisi ndo kwanza leo hii aya hizi zinashuka. Innaka mayitun, Allah anamwambia Muhammad, hakika wewe ni maiti Muhammad. Wa innahum mayitun, na hakika kila ambaye aliyokuwa nyuma yako na yeye ni maiti. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukujalia katika huu mgongo wa ardhi, min qablika al-khuld, kuishi kiumbe milele katika huu mgongo wa ardhi. Afa immitta fahumul khalidun, je, mnahisi kwamba hamtokufa? Wama Muhammadun illa rasul. Abu Bakar anasoma aya hizo kumwambia Umar, usiwakataze watu, hii ni ajali, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshafanya kazi yake ambayo aliyoagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa amerudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammad ni mjumbe tu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita mitume kabla yake bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nao wakafa. Afa immata au qutila inqalabtum, je, akifa Muhammad ama akiuawa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mutarudi kule ambapo mlipokuwa kuabudu masanamu? Maswahaba walipovisikia aya hizi kutoka katika kinywa cha Abu Bakar walikwisha nguvu, walilia, kilio kilikuwa kikubwa, wamemkosa kipenzi chao. Vipi leo hii unaondokewa na baba au mama, mtoto wako kipenzi? Sasa tureact Leo hii maswahaba wanaondokewa na kipenzi chao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, hichi kisa ni kirefu ambacho chenye mafunzo ndani yake. Mwenye kukaa na kukisikiliza, kukisoma, basi lazima abadili nafsi yake, ajiulize katika nafsi yake, vipi mimi nitashukiwa na malakul maut? Mangapi nimeshayafanya ambayo Allah ameyaridhia? Mangapi nimeshamkera Allah subhanahu wa ta'ala? Nimekaa japo angalau siku moja, dakika moja, sekandi moja kuleta istighfar kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujuta kwa madhambi uliyoyafanya. Ushawahi kukaa mwanadamu? Almautu yati baghtatan, hakika mauti anakuja ghafla, hayana barua. Vijana wenzangu, usijipe tamaa ya kuwa nitafika kesho. Ya kufanya leo, fanya leo. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ikhwatal iman, hakika tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusameh waja wake kwa kutokana na madhambi yetu tuliyoyafanya, asituadhibu kwa madhambi yetu Allah subhanahu wa ta'ala, ayabadilishe madhambi yetu kuwa ni sawabu zetu, awasamehe wazee wetu tulozikiwa na tulowazika, tunowajua na tusowajua. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa nimerefusha mazungumzo yangu basi nitaomba radhi, na ikiwa nimekosea basi munichukulie ni mwanafunzi, bado ni mwanafunzi, sijawa mwalimu. Tunajaribu na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuisimamishe dini yake. Kikweli nimefurahi kuwa nanyi na tutaendelea insha Allah kuwa pamoja biidhnillah. Pale nilipokosea naomba radhi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-khaira, ya wasi' al-ata, ya basit ar-rizq, ya khafi al-lutf, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satr, ya haliman la ya'jal, ya kariman la yabkhal. Allahumma ya muyassir kull asir, wa ya jabir kulli kasir, wa ya sahib kulli farid, wa ya mu'nis kulli wahid, wa ya muqawwi kulli dha'if, wa ya ma'mana min kulli mukhif, yassir alayna kull asir, fataysir asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju illa al-bayan wat-tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta a'lam biha basir wa khabir. Allahumma inna nakhafu mink wa akhafu mimman yakhafu mink wa akhafu mimman la yakhafu mink. Allahumma bihaqqi man yakhafu mink najjina mimman la yakhafu mink. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ahrusna bi'aynika allati la tanam, واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا تهلكنا وأنت ثقاتنا ورجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.